Wakati anafungua kongamano hili, mkayafanyie kazi. Watu wa kwanza wa kutathmiana ni ninyi wenyewe. Kabla ya kumhubiri mwingine kuacha dhambi, anza wewe kuacha dhambi ili uwe mfano kwa wengine, si ndio jamani? Oho, nikiambiwa hivyo mnanyamaza. Na mimi ninaamini na nina subscribe kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kuwa na matokeo bila tathmini. Mtu yeyote asiyetathmini kazi yake atakuwa mtu wa kuduaa wakati wote, kwa sababu atakuwa mtu wa kushangazwa. Kwa nini? Kila kinachotokea hakukiona kabla. Mtu anayefanya tathmini na ufuatiliaji, hata kama kuna madhara yatatokea, yatatokea kwa kiwango kidogo sana. Kwa nini? Kwa sababu mbinu ya kukabiliana na changamoto hiyo aliiona jana na tayari ana majibu mkononi. Serikalini lazima tuadopt mfumo wa kufanya tathmini, tena bila kuhurumiana. Akitokea mtu yoyote anataka kufanya hili jambo kuwa la kawaida, huyo sasa tushughulike naye. Kwa nini tunapenda kuambiwa habari njema tu? Ni kwa sababu tunafikiri hizo zinatusaidia, lakini muhimu ni kujua ukweli ili huo ukweli ufanyie kazi mapema. Katika miradi na programu zote, marefali ni ninyi. Mwendelee kuwa marefali wema mnaotenda haki kwa kufuata misingi na taratibu na miongozo mliyowekewa. Onyesheni madhaifu bila kumwogopa mtu, lakini semeni mema kwa sauti kubwa ili wananchi wajue serikali yao inafanya kazi. Ikitokea mahali fulani mtu yoyote akajaribu kukurudisha nyuma kwenye kazi yako, ujue anakukwamisha wewe. Akiwa mkubwa wako wa kazi, najua huwezi kumkemea, lakini mwambie huu ni wajibu wangu. Nimepewa dhamana kubwa ya kuhakikisha kuwa ufuatiliaji vinaongeza thamani na ufanisi katika shughuli zote za maendeleo katika nchi yetu, ili wananchi tunaowaongoza waliotupa dhamana wapate huduma iliyo bora wakati wote. Nataka muendelee kwa hatua kubwa zaidi. Mafanikio mliyoyapata kwangu nasema ni makubwa, lakini bado tunahitaji zaidi kutoka mikononi mwenu.